Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu pendwa ya Kim Media. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo yana trend pamoja na kumeki headline kila siku. Na moja kwa moja tukielekea katika lile jambo kubwa ambalo limeweza kutrend na kuweza kumeki gumzo sana katika mitandao mingi ya kijamii. Ni habari nzito sana, na hii habari imeweza kuwashtua sana watu wengi, na hii ni inamuhusu bidada Paula ambaye ni mtoto wa Kajala na Pfunk, ambaye siku ya leo ameweza kumeki headline sana pamoja na kutrend katika mitandao mingi ya kijamii, lakini pia ameweza kuwashangaza sana watu wengi. Na hii imetokea pale ambapo Kajala ambaye ni mama yake na Paula ameweza kuposti kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram katika akaunti yake, na akaweza kusema kwa kuthibitisha kwamba Mungu akutangulie katika maisha yako haya mapya, Dapau, ukawe mke bora na sio bora mke. Tena akaeka kabisa alama ya emoji ya kunyanyua kidole juu juu, mama huyo. Na mwisho akamalizia Mrs. Ali. Hivyo Paula kwa sasa ameolewa na mume wake anafahamika kwa jina la Mrs. Ali. Kutokana na taarifa hii wengi sana wameweza kushangaa, kweli Paula kaolewa au ni kiki au ni kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini tukiweza kumuona mwenyewe Paula ameposti kupitia akaunti yake pia ya Instagram na kuweza kufurahishwa sana na kitendo ambacho ameweza kukifanya cha kufunga ndoa na mume wake ambaye anaitwa Ali. Lakini pia akaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba mtangulie katika safari yake mpya. Hivyo yani ni mtu ambaye ameonekana kwamba amefurahishwa na hicho kitu. Sasa ni watu wanaongea kwamba ni kiki, lakini ye mwenyewe anaona kwamba kitu ambacho amekifanya ni sahihi na ni kweli amefunga ndoa ya na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine maswali yameweza kuja pale ambapo watu hawajaweza kumuona babake Paula, yani namzungumzia hapa Pfunk Majani, hajaweza kuposti kitu chochote, hajaweza kusema kitu chochote mpaka sasa hivi kuhusu mtoto wake Paula. Ni kweli ameolewa au ni kuna kitu wamekifanya, kitu kama hicho. Sasa watu wanasubiria ni kitu gani ambacho Pfunk Majani ataweza kukisema, au Paula ameolewa bila kumwambia baba yake, au ni kitu gani ambacho kinaendelea behind the scene ambacho wengi wanatamani haswa wakifahamu kuhusiana na hii ndoa ya Paula na mume wake Ali. Sasa kama ni hivyo, wengi wanatamani kufahamu kwamba ni kweli hii ni ndoa ya Paula na mume wake Ali. Mimi natamani kufahamisha zile za ndani ndani kabisa kuhusiana na hii ndoa. Kitu cha kwanza kabisa, wiki iliyopita Juma Lokole aliweza kusema kwamba kitu kwanza tuliweza kumuona Rayvanny ameposti picha ya Paula na kuweza kuweka makopa makopa, lakini Juma Lokole na mwenyewe akaweza kusema kupitia kipindi cha Wasafi kwamba Paula kwa sasa yuko kimapenzi na Rayvanny, lakini pia Rayvanny yupo na mzazi mwenzake. Lakini mwisho wa siku kabisa tukaweza kufanya exclusive interview na Juma Lokole na kuweza kuthibitisha kwamba Paula kwa sasa hayupo katika mahusiano na Rayvanny, na pia Paula kwa sasa anaangalia maisha yake yeye mwenyewe, lakini pia ana mtu wake ambaye ana pesa nyingi sana, na kaahidi kabisa kwa katika huu mwaka ataweza kuhakikisha yeye anakuwa tajiri, tena tajiri haswa. Sasa huenda kutokana na hicho kitu kwa sasa hivi Paula ameamua kucrash zile drama ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii, na yeye kuamua kufocus katika maisha yake. Tena akaamua kabisa kuingia katika ndoa ambaye amempata mchumba mpya, ambaye huyo mchumba ataweza kumpatia kile ambacho yeye anakihitaji, na kitu chenyewe ni kwamba ni pesa. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Paula ni binti ambaye ni mtafutaji, anapenda pesa, hivyo kampata, maybe kamshampata ndio huyu mume wake ni tajiri ambaye ataweza kumpatia kile kitu ambacho anakipenda, pesa nini, mahitaji ambayo anahitaji. Lakini mwisho wa siku kama ambavyo alivyokusudia yeye anahitaji kuwa tajiri bwana, huenda ndo kama hivi kashampata sponsor, na sponsor mwenyewe kamwambia bwana, mimi nataka nikuoe, kama unataka utajiri wewe utajirike, unahitaji utajiri wangu, inabidi nifanyaje? Inabidi nikuoe. Na ndo kama hivi binti kakubali kuolewa. Na za ndani ndani kabisa inasemekana harusi yenyewe itafanyika na itakuwa ni babu kubwa. Na hizi tumeweza kuzipata kutoka kwa watu wa karibu kabisa na binti Paula, lakini pia na mama yake Kajala Frida. Wameweza kusema kwamba kuna harusi kubwa inafuatia baada ya hii ndoa ambayo imeweza kufanyika kimya kimya, lakini hiyo harusi itafanyika baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba Paula ataweza kufunga ndoa na ndoa yake itafungwa sehemu Sehemu ambayo ni sehemu ya kifahari sana, Mlimani City. Hivyo mpenzi mtazamaji, mimi nikuambie tu wewe usisahau kusubscribe mapema ili pale ambapo tunapopost zile exclusive interviews kuhusiana na hii ndoa ya Paula, lakini pia kuhusiana na familia ya Kajala Frida, kuhusiana na kila kitu ambacho kinahusiana na hii ndoa mpya, uweze kuipata kwa haraka sana, uweze kuipata kwa muda mfupi sana, na uweze kutazama na ujue, na ili uweze kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea katika hayo. Kwa hayo ili uweze kuyapata yote, usisahau kusubscribe, lakini pia vile vile usisahau kulike, usisahau pia na kucomment, bila kusahau kuweka hashtag ya KIM Media, ambayo hii ndio channel pekee inaweza kukufikishia matukio yote ya Tanzania na nje ya Tanzania, na zile exclusive zote ambazo zina trend pamoja na kumake headline. Huku ambapo tunafurahishwa na kitendo ambacho bidada Paula ameweza kukifanya na kuweza kututhibitishia kabisa hadharani kwamba ameolewa ni vipi, hivi na hivi, unaona. Kwa hivyo wewe subscribe, lakini pia usisahau kudondosha comment yako hapo chini kutuambia kwamba je, wewe umefurahishwa na hiki kitu ambacho bidada Paula amekifanya au familia ya Kajala Frida imekifanya, wewe umefurahishwa nacho au amezingua kutokana na umri wake au nini, au ni fresh tu. Usisahau kudrop comment zako hapo chini. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu kwamba hii ni familia ambayo ni familia ya kistar na ni familia ambayo inaweza kufanya makubwa zaidi. Hivyo tu usisahau kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii, kama hivi YouTube tunapatikana kwa jina la KIM Media. Lakini pia kama ambavyo tumeweza kukuambia kwamba usisahau kusubscribe, na naendelea pia kukumbusha usisahau kusubscribe. Hii ni familia ambayo wengi sana wameshtushwa na hiki kitu ambacho wameweza kukifanya kutokana na wenyewe walivyo, jinsi ambavyo walivyo. Au Paula anataka kuiga yale ambayo mama yake anayafanya kila siku katika mitandao ya kijamii, kama ambavyo ameweza kuvalishwa pete na Harmonize, lakini Harmonize wameachana, amemnunulia Range kila kitu, lakini ameachana na Harmonize, wamepanga mpaka kufunga ndoa, lakini hatimaye mwisho wa siku wakaja waka break up kila kitu, mipango ya ndoa yote ikaisha. Kajala akabaki na marange kila kitu, madhahabu ambayo ameweza kununuliwa. Hivyo wengi wanaweza kusema kwamba au Paula hiki ni kitu ambacho na mwenyewe anataka aige kitu ambacho mama yake anakifanya, au inakuwaje? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini ili tuweze kwenda pamoja, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi. KIM Media ndio channel pekee inakuletea matukio ya ndani na nje ya Tanzania ambayo yana trend pamoja na kumake headline kila siku.